Okay, habari wapendwa, niko hapa katika mpaka wa Kenya na Tanzania, na hii ndio inagawanya Kenya na Tanzania. Ukiangalia utaona kule kuna hizo ndizo mpaka, na ukiangalia pande hii utaona Kenya. Kwa hivyo sasa hapa ni katikati, nikiwa hapa siko Kenya na siko Tanzania, lakini nikivuka pande hii niko Tanzania, alafu nikivuka pande hii niko Kenya. Asante. Kwa hivyo tuheshimu mipaka. Jambo hili linatufundisha kwamba Mungu pia ameweka mipaka kila mahali. Serikali ya Mungu iko na mipaka. Hata wakati Mungu aliumba mwanadamu alimwekea mipaka, akamwambia matunda yote yaliyo katika shamba la Edeni waweza kula, lakini matunda ya kujua mema na mabaya usile. Kwa hivyo pia tuheshimu mipaka ya wengine, jifundishe kuheshimu mipaka ya wengine. Kuna mahali kitabu cha Zaburi kinatuambia kwamba tuheshimu the old landmarks, tusing'oe the old landmarks. Landmarks pia inatukumbusha kwamba katika imani ya Kikristo, especially katika imani ya Wasabato, kuna mipaka tulipewa, kuna old landmarks ambazo tulipewa ambazo ni zile misingi saba. Misingi saba ya kwanza ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa pili ni ujumbe wa malaika wa pili, mpaka ya tatu inaitwa ujumbe wa malaika wa tatu, ya nne inaitwa huduma ya Kristo katika hekalu, ya nne ni ya Sabato, ya tano ni sheria za Mungu, ya sita ni non-immortality of soul ama kutoishi milele kwa uhai ama non-immortality of soul, ya kwamba kutokuwa na hali ya kukaa milele katika nafsi. Alafu ya hizo ndizo nguzo saba ambazo Mungu alitupea kama Wasabato. Tuzingatie hiyo misingi saba yetu ndio tuweze kukaa ndani ya Yesu na tuweze kufanikiwa. Asante.